Ndugu mgeni rasmi, katika miaka hii miwili iliyopita, taasisi yetu inajivunia kung'arishwa na bunifu kadha wa kadha, ambapo baadhi yake zimepata nafasi ya kushiriki kwenye maonyesho mbalimbali ya kitaifa na kimataifa kama Sabasaba. Katika hili, ndugu mgeni rasmi, pia shindano hili limewezesha baadhi ya bunifu kuingia sokoni kama Dala App ambayo inafanya vizuri, imezaa kampuni tanzu ya Dala Real Estate. Na mwanafunzi huyu mbunifu pamoja na kumaliza chuo, lakini ameendelea kuiamini TIA kwa kurudi mara kwa mara kupata ushauri wa namna bora ya kuendelea. Pia bunifu zingine kama za UTAG, SMG Office, Sokoni Pro zimeingia sokoni na zinafanya vizuri. Na pia bunifu zingine za kibiashara kama vile utengenezaji na uuzaji wa batiki kisasa umekuwa na wanauza hadi nje ya nchi. Utengenezaji wa sabuni ya kufulia na kuogea nao umekuwa sana. Na kipekee sana hapa Mbeya tuna vijana wengi ambao wamefanya vizuri sana kwenye ujasiriamali, usindikaji, utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa chaki na wengine utaona kesho kwenye banda la wabunifu. Mwingine ni kama tulivyomuona hapa na fundi kiganjani, fundi popote, multitask. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo, shindano hili pia limechagiza kukuza mahusiano ndani na nje ya nchi, ambapo sasa wanafunzi wetu wanafanya bunifu kwa ukaribu sana na watu wa SIDO, watu wa COSTECH, Rikolto na wadau wengine wa ndani. Shindano hili limewezesha kuwepo kwa safari ya kujifunza nchini Kenya, chuo cha Mount Kenya University, nchini Uganda, chuo cha Makerere University School of Business, ambapo fursa zaidi za kimashirikiano zimezaliwa ikiwemo tafiti za pamoja, ushirikiano katika mikutano na makongamano na uanzishaji wa jukwaa la pamoja la vijana kutoka vyuo hivi vitatu, TIA, Mount Kenya University na chuo cha Makerere University School of Business. Ndugu mgeni rasmi, katika mwaka huu wa masomo tunaishukuru ofisi yako kwa kuridhia uwepo wa shindano hili tena. Mwaka huu tunategemea kupitia shindano hili taasisi itaweza kuwajengea wanafunzi uwezo wa kuona na kuchangamkia fursa, kubadilisha mawazo kuwa miradi halisi na yenye tija, kuwaandaa wahitimu wenye uwezo wa kujitegemea na kuchangia uchumi wa taifa, kukitangaza chuo kitaifa na kimataifa. Ndugu mgeni rasmi, ili kufikia haya matarajio tuliyoorodhesha hapa, tumeendesha shindano hili kwa muda wa mwezi mzima katika kila campus, ambapo watapatikana washindi watatu kila campus, na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo benki ya Stanbic, washindi hawa watatu kila campus ambao watakuwa jumla ya wanafunzi 21 wataingia kwenye kinyang'anyiro cha kumpata mshindi bora wa TIA nzima, na yale mawazo bora yataingia katika mpango wa uatamizi wa pamoja kati ya TIA na benki ya Stanbic kuanzia mwezi Januari mwakani.
Ni jukwaa ambalo linawakutanisha vijana wenye ndoto, ubunifu na ujasiri wa kufikiria nje ya mipaka. Nikisema nje ya mipaka, sina maana ya Malawi, Zambia, hapana. Yaani ni nje ya mipaka ya kawaida tunayowafundisha. Nafahamu hapa mnafanya kozi mbalimbali kama walivyojitambulisha wengine. Kuna wanaofanya uhasibu, wengine procurement, wengine HR na kadhalika na kadhalika. Lakini zaidi ya hayo tunayoyafanya, kuna ubunifu ambao umevuka nje ya mipaka ya mambo mnayojifunza madarasani. Tunaendelea kuhimiza ubunifu kwani ndio msingi wa biashara, na tukumbuke kwamba wabunifu ndio watakaofanya taifa letu kuwa na uchumi imara, jumuishi na uchumi shindani. Fundi wengi wa mtaani tulionao sasa hivi wazushi wazushi, tuwaeleweke wanafanya vipi. Yaani anafanya kazi, anakuangalia usoni, ukiwa umependeza sana anakupandishia bei, yaani imekaa tu hivyo. Lakini mnaona solutions ambazo wenzetu wa fundi popote wanazokuja nazo. Kunakuwa na kitu kinaitwa transparent payments, ni vitu kama hivi. Kwa wanaosafiri mnafahamu, kitu cha kwanza ukitaka kuangalia hoteli unayofikia, unaangalia wenzako wameirate vipi. Kama wameirate vibaya, unasema siendi. Wanaweza kusema hoteli nzuri, lakini hawafanyi usafi, Hoteli nzuri, lakini chakula hakiivi vizuri na kadhalika. So hayo ndio mambo ambayo nimeyaona mazuri ya kujifunza. Jambo la pili, kabla sijaenda mbali, niombe kidogo niongee kuhusu wawezeshaji wa leo, Bwana Shitindi na Bwana Rich. Kwa kweli nawashukuru sana na naomba msimame tena ili waweze ku appreciate. Naomba tuwapigie makofi kwa nguvu sana. Karibuni sana. Mnafanya kitu ambacho ni cha pekee sana. Hawa vijana wadogo zenu hawa wanajifunza vitu vingi kutoka kwenu. Mara kwa mara huwa nasema tuna uwezo wa kuwafundisha mkakompete kwenye market, mkashinda kwenye interview, lakini nafasi zenyewe sio nyingi sana. Mwaka huu Drake utanikumbusha, nadhani wanaomaliza mwaka huu ni 11,000 plus. Sasa na nafasi mnaziona zinavyotengenezwa sio nyingi. Changamoto ipo kwamba nafasi za ajira sio nyingi, kwa hiyo sio wote watakaopata, pamoja na kuwafundisha vizuri. Sasa tufanye nini? Tuna mambo mawili makubwa ya kufanya. Moja ni kuhakikisha kwamba tunajifunza kwa bidii ili tuweze kukompete vizuri na wenzetu kwenye soko la ajira. Lakini pia jambo la pili ni kuweza kuja na ubunifu wa kujiajiri, lakini pia na kuwaajiri wenzako. Hivyo tunatarajia kuona mawazo haya mawazo yanayotatua changamoto halisi za kijamii kama ambavyo tumeona. Tumeona changamoto ya kukosa fundi wa kukusaidia. Mwenzetu amekuja na idea ya jinsi ambavyo jamii inaweza ikafaidika, na tumeona jinsi ambavyo wanataka kuiscale up kutoka Mbeya iende kwenye Tanzania nzima, na kesho na kesho kutwa mfumo wake utumike East Africa. Kimsingi haya mnayoyafaidi leo kwenye social media ni ubunifu kama huu huu. Aliyeanzisha TikTok alianza hivyo hivyo, aliona kuna sehemu ambayo unatakiwa upate mziki na vijana wanahitaji hilo. Aliyeanzisha Facebook, aliyeanzisha Twitter, aliyeanzisha, wote hao ni vijana wenzenu ambao walifikiria, na baadhi sasa wamekuwa wazee kama sisi. Kwa na nyie pia muangalie jamii inahitaji nini. Na nimependa sana hiyo idea kwamba unaanza na changamoto iliyoko kwenye jamii, baadaye unaitafutia ubunifu unaoendana na teknolojia ya kisasa na maendeleo ya dunia ya sasa.
Ndugu mkuu wa chuo, tunashukuru sana kwa hotuba yako ambayo pia imetoa maelekezo ambayo yatafanya bunifu za wanafunzi wetu ziweze kwenda mbele. Kwanza tunashukuru kwamba ni awamu ya tatu tukiwa na mafunzo haya, tukiwa na ushindanishi huu ambapo kwa mara ya kwanza wanafunzi walienda Mount Kenya, baadaye tukaenda Makerere Uganda, na sasa umesema mwaka huu wanavuka East Africa. Mbona hamkupiga makofi pale? Na baada ya East Africa tunaweza tukajikuta tunaenda Uholanzi au tunaenda Lithuania. Ndugu mkuu wa chuo, hii mimi imenikumbusha wakati niko shule ya msingi, tulitengeneza bunifu ya umeme wa kutumia zile toilet. Unachukua betri zilizoisha unaunganisha na nyaya, unaweka na taa, umeme unawaka nyumba nzima. Lakini umesema kwamba bunifu hizi ni lazima ziendelezwe. Kwa sisi za kwetu zilifia pale kwa sababu hatukuendeleza. Lakini pia tukiwa sekondari form 1 mpaka form 4 tulianzisha, tulikuwa kama wanne hivi, tukaanzisha inaitwa Radio Amani, na bweni ilikuwa linaitwa Amani. Kwa tukaanzisha, lakini baadaye tukaonekana tunaingilia frequency nyingine, tukaondolewa na bunifu kaishia pale. Kwa ni kushukuru kwa fursa hiyo, lakini pia asubuhi ulitoa maelekezo na mahali ulitoa maelekezo kwenye grupu la ubunifu, kasema kwamba kuna fursa Mohamed Dewji ametoa startup fund bilioni 25 na amesema zitawasaidia wanateknolojia wala wanaodili na akili bandia AI, fintech na wabunifu wa kiteknolojia hapa Tanzania na Afrika. Kwa hiyo naomba tuchukue maelekezo haya ya afisa mtendaji mkuu, tuchangamkie hizo fursa za bilioni 25 za MO. Umehimiza, umetoa maelekezo hapa Mheshimiwa mkuu wa chuo, umehimiza bunifu ziendelezwe, ziboreshwe ili ziweze kuwa endelevu, maana yake ziwe sustainable. Umesema zile za kwetu ziliishia pale kwa sababu Hatukutaka kuzifanya endelevu. Kwa hiyo ametushauri kwamba, ametuelekeza kwamba bunifu zetu ziwe endelevu, lakini pia akasema ziendelezwe. Tumeona mawazo mazuri hapa, lakini yasipoendelezwa basi hayatakwenda mbele. Lakini pia amesema mawazo yanayotatua matatizo yanayokabili jamii. Tumemwona yule fundi popote alifikiria akaja na solution ya tatizo ambalo anaona jamii inakutana nalo. Kwa hiyo tuje na bunifu ambazo zina tatua matatizo yanayoikabili jamii.
Leo tuko Mbeya kwenye kampasi yetu ya Mbeya ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania au maarufu kama tunavyojulikana zaidi kama Tanzania Institute of Accountants. Taasisi yetu imekuja na aina program ambayo inawasaidia wanafunzi wetu waweze kufanya vitu viwili kwa pamoja. Moja, tuwaandae ili waweze kuajirika kwa maana ya kuwapa mbinu mbalimbali kwenye maeneo wanayosoma ili waweze kucompete kwenye interview mbalimbali. Lakini kama haitoshi, tumejua kwamba kuna changamoto pia ya ajira. Baadhi ya wanafunzi wetu watapata ajira kwenye serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini na ya kibinafsi. Ila kunalo kundi pia jingine ambalo tunategemea baada ya kumaliza masomo yao watajiajiri. Kwa hiyo kinachoendelea leo ni mashindano au fainali ya ubunifu wa biashara kwenye maeneo mbalimbali. Kama ambavyo mmeona, wanafunzi wanakuja na wazo biashara, wazo hilo linashindanishwa na mawazo mengine. Baadaye tunapata washindi watatu watatu kutoka kwenye kampasi zetu zote 8, kwa maana ya Dar es Salaam, Singida, Mbeya, Mtwara, Mwanza, Kigoma, Zanzibar na Tanga. Hizo ndio kampasi zetu. Kwa hiyo tutapata washindi watatu watatu kutoka kwenye kila kampasi, na baadaye washindi hao watatu watashindanishwa ili tuweze kupata washindi bora watatu tena. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba washindi wanaoshinda kwenye haya mashindano tunawatoa nje ya Tanzania kwa maana ya kujifunza kitu gani kinachofanyika kwenye vyuo vikuu vingine. Mwaka juzi tuliwachukua washindi watatu pamoja na wengine tukawapeleka kwenye chuo kilichoko Kenya kinaitwa Mount Kenya University. Mwaka jana tumewapeleka Uganda, Makerere University kujifunza vitu wanavyofanya kwa maana ya mawazo bunifu kwenye kile chuo cha Makerere. Na mwaka huu tumepanga kutoka nje ya East Africa. Tutatoka nje ya Afrika Mashariki, tunategemea washindi wetu tutawapeleka South Africa kwa kushirikiana na vyuo viwili vingine ambavyo tunafanya navyo kazi kwa karibu, kwa maana ya University of Pretoria lakini pia na UNISA. Huo ndio utaratibu ambao tunao. Bunifu hizi zilivyoanza zilianza kidogo kidogo, lakini hivi tunavyoongea sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana. Kama ambavyo mmeona, vijana wanakuja na masuluhisho ya changamoto tulizonazo kwenye jamii kwa kiwango kikubwa. Hivi tunavyoongea, baadhi ya wale waliomaliza mwaka jana na mwaka juzi wameweza kukuza haya mawazo ya biashara, yamekuwa makubwa, wameweza kuanzisha kampuni, lakini pia wameweza kuajiri wenzao na kujiajiri. Na wengine wanafanya biashara na wanafanya biashara nzuri sana. Labda tu kutaja kwa ufupi, kuna wataalamu walikuwa wanatengeneza chaki, sasa hivi zinatumika kwenye mashule. Tumeona pia kwa mfano Mwanza kuna mtaalamu alikuwa anatengeneza masuala ya waini ya kutumia nanasi, imeenda sokoni tayari, na mengine mengi ambayo tayari yameshaanza kufanyika. Hatuangalii sana gharama kwa maana ya kifedha, kwa sababu sehemu kubwa ukiangalia inayofanyika hapa ni kazi za waadhiri wetu wenyewe. Tunao waadhiri wa masomo mbalimbali, kwa mfano waadhiri wa masomo ya ujasiriamali, pamoja na kuwafundisha darasani wanafunzi wetu. Wanatumia huo muda pia kuwafundisha wanafunzi wetu vitu ambavyo wanaweza kuvifanya hasa baada ya kumaliza masomo yao, waweze kuingia mtaani badala ya kutembea na bahasha, wawe na uwezo sasa wa kutengeneza kazi, lakini pia na kuajiri wenzao. Kawaida huwa tunatenga kiasi kidogo cha bajeti hasa kwa wale washindi watatu kama sehemu ya kuwavutia wengine waweze kufanya zaidi. Lakini swala kubwa hapa, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, sio bajeti sana. Swala ni kwamba tunao uwezo wa ndani, kwa sababu wataalamu wengi tunao kwenye faculty zetu, kwenye masomo mbalimbali ambao wanawasaidia wanafunzi wetu, kila mtu kwa nafasi yake.
Wale wataalamu wa fedha wanawasaidia kwenye masuala ya kifedha, waadhiri wa kisheria wanawasaidia kwenye kusajili hizo bunifu, lakini pia tunawaunganisha na mashirika mbalimbali wakiwepo SIDO, hasa kwa wale wanaotengeneza vitu vidogo vidogo, viwanda vidogo vidogo SIDO, lakini pia tunawaunganisha na BRELA kwa ajili ya kusajili hizo bunifu. Tusipokuwa makini, wanafunzi wanaweza wakaja na bunifu, baada ya muda ukasikia zimechukuliwa na watu wengine nje ya chuo na wameweza kuwa na fedha nyingi kutokea kwenye kazi hizo ambazo zimebuniwa na wanafunzi. Lakini pia tunao mpango kama ambavyo mmesikia kwenye maelezo ya makamu mkuu wa chuo anayesimamia taaluma, tuna ushirikiano pia na vyombo vya fedha kwa maana ya mabenki na financial institutions ili kuweza kuwasaidia. Ukishakuwa na wazo mradi, tunakusaidia kulishape na kuwa zuri, baadaye tunakuunganisha na benki ili uweze kuchukua mkopo na kuanza kulitekeleza wazo lako kwa maana nzima ya kuliingiza kwenye vitendo zaidi.